Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika ukurasa wake wa mbele, shambulio la risasi, familia ya Lissu ya mdai haki AG, mwenyewe aahidi kulihamishia makumbusho gari lenye matundu ya risasi. Habari hii inaendelea ukurasa wake wa pili. Tundu Lissu bana.
Ndio.
Hii kesi hii ya Tundu Lissu, yeye ameamua kama kuiachia familia yake hivi ndio ipambane na hili swala, na ndio maana unaona gazeti linaandika kwamba familia ya Lissu ya mdai haki AG.
Familia gani tena?
AG ni mwanasheria mkuu wa serikali.
Ah, okay.
Sasa kupitia msemaji wa familia ya ukoo na pia kaka wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, Bwana Advocate Alute Simon Lissu Mughwai, na ni mjukuu wa Muro, baada ya kumaliza shughuli za kijadi za kiukoo mbele ya ukoo, amesema swala la madai ya Tundu Lissu lipo pale pale. Advocate Bwana Alute Simon Lissu Mughwai, mjukuu wa Muro, yeye amezungumzia ujasiri uliopo katika ukoo wao na kutoa mfano babu yao alivyowahi kuua simba jike kwa mkuki akiwa peke yake machungani huko.
Wacha bwana.
Mm.
Sasa au madai ya Lissu ni madai gani?
Madai ya Lissu ni madai ya haki ya kujua kile kilichotokea.
Kwani si hakulipwa hela yule?
Wana madai mengi kweli wameorodhesha.
Ilikuwaje? Mm.
Kile kilichotokea, si tuliambiwa yeye hajaenda kuripoti na kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Ndio. Sasa huyu kaka yake na Tundu Lissu na ndio msemaji wa familia kina Tundu Lissu.
Jamani, mbona hili swali lishaisha? Eh? Lissu mwenyewe alikuwa busy, sasa hizi anaendelea na shughuli zake za kisiasa.
Yaani mimi nawaambia ndio. Sasa
Kwa nini tena tunaanza kurudi nyuma?
Sigari gari sio amekabidhiwa.
liliisha kwa Lissu, halikuisha kwa familia na ukoo wa kina Lissu.
Sasa hapa yani ilitakiwa tuendelee mbele. Ilitakiwa tuendelee mbele kwamba mpata gari.
Mm.
Sasa hivi anahangaika na wananchi kumchangia apate kubadilisha, kama ni kufanya maintenance ya gari au ni kununua gari jingine ili alipeleke makumbusho.
Ndio.
Gari imeisha machungu.
Ndio.
Tuendelee mbele. Yani hizo habari za kuanza tena madai na nini, kwa nini yani?
Sasa hapa lazima tufahamishane vizuri na
Kwanza Lissu yeye aliyekuwa anamtuhumu kwamba ndo amehusika na shambulio lake, si hayupo. Kwa hiyo hayo madai yanaenda wapi yani?
Sasa inawezekana likawa liliisha kwa Lissu mwenyewe, halikuisha kwa familia na ukoo wa kina Tundu Lissu.
Lakini yeye anaweza tu kusema jamani, mimi nilishaachana na hili swala.
Kwa unavyomtazama Lissu anaweza akasema hayo ambayo wewe unafikiri nana.
Lissu atakubali.
Hapo anaweza kupata ugumu.
Ndio. Lakini
Lakini ni kitu ambacho mimi sasa hivi sioni kama kiko na mashiko bwana.
unajua sasa hivi wanalipeleka
Alafu yeye naye pia sasa hivi alishapona, alishaanza kuendelea na maisha yake mengine. Asamee afu yaishe. Au nyewe mnaonaje?
unajua hii.
Kwenye kusamehe nana.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.